Bwana, baada ya mchezo wa African Football League kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa, tumekiona kile ambacho kilitokea katika mchezo huo na matokeo ndio vile ambavyo kama ulivyosikia, mabao 2-2. Leo nimeona nimtembelee mzee wangu mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa Simba, si mwingine ni MZEE MBODO. Tuzungumze kwa kile ambacho amekiona kwa upande wake kwenye mchezo wa ufunguzi wa AFL, michuano mipya kabisa barani Afrika. MZEE MBODO, shikamoo bwana.
Marahaba, habari yako kijana wangu?
Kwema.
Kwema, namshukuru Mungu, sijui wewe. Karibu sana kwenye mji wangu mtakatifu wa Mtoni kwa Azizi Ali.
Wana Simba, tumeona mmetoka katika ufunguzi wa michuano mikubwa. Tumekiona kile ambacho kilitokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba katika historia ya kufungua michuano hiyo mipya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha wote kuwa salama na tukafika uwanja wa Taifa na tukashuhudia kile ambacho FIFA na CAF wametuamini na wakatuamini. Kwa mara ya kwanza michuano mikubwa inaanza na kwa mara ya kwanza imefanyika kwenye ardhi ya Tanzania, ambaye Simba kwenye ardhi hiyo ndo baba. Na nashukuru shughuli ilienda vizuri, sherehe imefana mara kufana. Naamini tangu tumepata uhuru wa Tanzania hatujaweza kuwa na sherehe iliyokuwa bora, sherehe iliyonyooka, sherehe yenye wageni wa heshima kama ile ya jana. Na hii yote inatokana nini? Kwamba Simba jinsi alivyojiweka kwenye ulimwengu wa mpira. Ina maana kama tusingejiwekeza vile, yale yote ya jana tusingeyaona. Kwa sababu vitu vile huwezi kwenda ukaipeleka kwa Floriano ya Msumbiji, huwezi, kwa sababu bado hawajajiweka sawa sawa katika ulimwengu wa mpira. Kwa hiyo Simba kujipanga kwake, kutulia kwake na ubora wake ndio umepelekea FIFA na CAF kutuamini mpaka mashindano wakaileta kwetu. Na niwe mkweli katika sehemu hiyo kwamba tumetenda haki pia. Tumewapokea wageni wetu kwa uadilifu na tumefanya sherehe kwa uadilifu, na hata upande wa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba kwa jana ni wapongeze. Hakuna fujo yoyote iliyotokea ajabu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hakuna. Kwamba watu wameangalia mpira kistaarabu na kila mmoja amerejea kwenye mji wake ule halisia anayoishi. Pili, ukienda kwa wageni wetu pia naamini kama alivyosema Wenger kwamba yeye binafsi hakutarajia kwamba barani Afrika kunaweza kufanyika michuano kama hii na pakawa na ufunguzi uliokuwa bora kama wa jana na katika mazingira ya amani kabisa. Kwa hiyo kwa hili pia Wenger ametupongeza, hali kadhalika The Colina pia ametupongeza, rais wa FIFA na marais wote 54 kutoka kwenye vyama vya soka barani Afrika na nje ya Afrika ambaye jana walihudhuria wote, kila mmoja akatupongeza kwa hilo. Kwa hiyo niseme kwamba kwa wanasimba ni faraja kubwa na tukio muhimu kwetu katika maisha yetu. Tunakwenda kwenye sehemu ya uchezaji,
Ambayo kwenye mchezo wenyewe hapo umetoka kutoa pongezi kwenye maandalizi na ufunguzi wa michuano yenyewe.
kwenye mchezo wenyewe. Ni sahihi.
Tunahamia kwenye mechi Simba na Al Ahly, sare ya mabao 2-2, sare ambayo mashabiki wa Simba wengine wametoka katika dimba la Benjamin William Mkapa, wengine hawakufurahishwa, lakini wapo ambao wamefurahishwa. MZEE MBODO, ukiangalia dakika 90 kwenye mchezo huo Simba na Al Ahly, wewe ni kipi unaweza kuzungumza na wanasimba wenzako pamoja na mashabiki wa soka Tanzania?
Kwanza katika hili lazima kwanza tuwe na tathmini ya kutosha. Mpira kama mpira tumecheza na kila upande ulifanya makosa ima ya kibinadamu au ya kukosa ufundi, kwa sababu Simba waliogopa Ahly na Ahly pia ilituogopa sisi, na ndio maana kuonyesha kwamba Ahly ametuogopa, hata mfumo aliokuja nao safari hajawahi kuingia Tanzania kwa mfumo ule. Miaka yote anabeba chakula, maji anakuja nao kwao ya kunywa, lakini safari hiyo amebeba maji kwenye mapipa mpaka ya kuoga, hawakumwamini mtu yote. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba na wao walituogopa pia, kwamba watu tunaenda kucheza nao so watu kama hao wengine tunacheza nao siku zote humu mitaani, ni watu ambaye ni wazuri na wagumu, hasa hususan wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani Dar es Salaam. Simba anakuwa ni mzuri zaidi. Na hali maneno haya sio kwamba niongee kwa kubahatisha, kwa sababu Ahly na Simba washakutana mara 8, kila mmoja akashinda kwake mara 4. Kwa hiyo Ahly walipania jana kushinda ile mechi ili waweze kutuongoza mara 5, na sisi tulipania kushinda ile mechi ili tuongoze wao mara 5. Lakini kwa bahati mbaya niseme, au Kwa upande wa Ahly bahati mbaya, upande wa kwetu pia ni bahati mbaya. Hakuna aliyeweza kufikia hayo malengo. Lakini kuna dosari au kuna sababu za ukweli, kuna sababu za kipuuzi. Kwa mfano kama tuanze na kwetu, Ahly kutoka suluhu kwao ni sherehe, lakini kwetu sisi ni madhara.
Kivipi madhara kutoka suluhu na Al Ahly, timu namba moja, club namba moja kwa bora barani Afrika?
Kwa sababu
Madhara kivipi? Sio kwamba kwako wewe ndio ushukuru hujafungwa na timu namba moja, club namba moja Afrika.
Ahly ni namba moja Afrika kwa kuchukua vikombe na kuwafunga hao wanyonge. Lakini ukimzungumzia kwa Simba mpaka hivi tunavyoongea, Simba na Ahly hakuna namba moja wala namba mbili, kwa sababu wamecheza mara 9, kila mtu kashinda mara 4, mara moja suluhu. Kwa hiyo unapozungumzia Ahly na Simba ni pacha. Hakuna mtu yote kuweza kumvunjia heshima mwenzake. Ingekuwa Simba labda Ahly ashatufunga mara 7, 8, 5 kama walivyo majirani zetu, hapo sawa. Lakini tunavyokuwa ndani ya uwanja kwa dakika 90, Simba na Ahly ni pacha. Yaani hakuna kumtukana mwenzake. Ina maana wote tumeshinda mara 4, tumetoa suluhu mara moja ambayo ndio jana. Ndio maana yangu ilikuwa hiyo. Lakini sijazungumzia vikombe. Vikombe Ahly ni so Afrika tu. Ahly ni mtu wa pili kwa kukusanya vikombe duniani. Ukimwondoa Madrid, Ahly anafuata kwa vikombe vyote jumla. Kwa hiyo kwenye vikombe ni mkubwa Ahly, wala sina ubishi na hilo. Lakini tunavyokuwa ndani ya dimba mechi Simba na Ahly hakuna mkubwa. Ahly ameshinda mara 4 Misri, Simba ameshinda mara 4 Dar es Salaam. Na tumetoa sare jana. Ndio maana mechi ya jana ilikuwa na vitu vingi. Kwanza kila mmoja alikuwa anatafuta kuvunja rekodi ya mwenzake, la kwanza. Pia tulikuwa tunatafuta nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya Super Cup. Ushafahamu? Tatu, kulikuwa na ugeni ule ambaye kwenye dunia hii kwa upande wa Afrika ni ngumu. Sio hao Misri, sio Afrika Kusini, mataifa yote makubwa hawajawahi kupata ugeni wa mpira tangu ardhi hii ya Afrika yote imeanza. Ni mara ya kwanza jana. Ndio maana kila timu ilikuwa na utimamu hali ya juu, kuanzia viongozi, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki na Watanzania wale ambao wenye roho kidogo labda kibinadamu kwa 40%, achilia mbali wale 60% ambao waligoma hata kuangalia na hata biashara walisema hawatafungua maduka yao, au achilia mbali. Turudi kwenye mechi yenyewe. Mechi ya jana, mimi bado nalia sana kocha wa Simba. Na katika hili niwe mkweli kabisa kwamba Robertinho 90%. Unajua kuna watu wengi wanemtetea. Mimi binafsi simtaki kabisa. Yaani sina sababu ya kuficha. Simtaki kabisa kwa sababu, lakini sio kwa sababu Robertinho tu. Labda kuna vitu watu wengi wanataka kufuatilia. Kwa mfano kama msimu huu sisi hatujashinda mechi yote kimataifa. Mechi yote kimataifa fulani hatujashinda. Tumecheza mechi na Power Dynamo. Tumetoa sare. Sare ambayo upande wa pili mpaka leo wanatutukana mitaani. Wanasema sare tasa. Mmetoa sare goli 3-3. Magoli ya Simba amefunga Chama mawili, la tatu ni amefunga nani? Huwa panahitaji weledi wa juu kuwajibu hao watu upande wa pili. Kama una uwezo kuwajibu, maana yake kwenye kijiwe hicho wao wanaibuka washindi. Mechi iliyofuata ndio ile ya jana. Pia tujashinda sare. Ukienda hata kwenye mfumo wa ligi jinsi timu inavyocheza, yaani 90% mechi nyingi za Simba zifuatilie. Tunaanza kufungwa sisi, alafu tunahangaika kurudisha goli na kutafuta goli. Ukienda kwenye ngao ya jamii, maana huyu mimi nimeanza kumkataa muda mrefu. Ngao ya jamii tumecheza sisi mpaka tumechukua ule ubingwa. Ndani ya dakika 90 kwa mechi mbili sawa na dakika 180 hatukupata goli hata moja. Sio mechi ya Singida ambayo ni maiti, sio mechi ya Yanga ambayo ni msoga. Hatukupata goli ndani ya dakika 90. Watu wote tumeenda kuwaulia kwenye michezo ile, na wenyewe wanasema kwamba mimi mwenyewe penalty. Katika mazingira kama haya huwezi kunisawishi mimi kwamba huyu ni kocha. Tunao wachezaji wazuri sana. Hata bilioni 3 ya tajiri imefanya kazi, lakini msimamizi wa hii bilioni 3 hapa ndo shida. Ndio maana hata marehemu Magufuli alikuwa anasema Tanzania tuna rasilimali, lakini wasimamizi wa rasilimali ile bado walikuwa na mapungufu. Ndio sawa na Simba. Wachezaji tunao, tajiri tunaye, lakini wasimamizi wa hili jambo ndio wana mapungufu.